Yako.
Si unajua mashabiki washafurahi.
Utawala wako.
Kwenye pira hili la Zuku Mselebende lazima wote uwaone wana Zuku Mselebende, yaani kote kote mwamwala mwamwale, huku mwemwele huku mwemwele, inakwenda kwenda hivi na hivi, mambo yanakwenda.
Mpira nini? Mnasema Simba mmejipata sasa hivi.
Simba tumejipata, ili takiwa time tu. Ndio maana nilimwaahidi watu Simba ikikosa kuchukua ubingwa nitawapa milioni 20.
Eh?
Aya, ikikosa kuchukua ubingwa nitawapa milioni 20.
Kwa kina nani sasa? Hebu ifafanue.
Wako baadhi ya wachambuzi nimewaahidi.
Waandishi.
Na ndio hao waandishi. Mmoja mmoja nitampa ya kwake.
Utampa ya kwake. Kwenye hili pira leo tunalihitaji. Pira ambao umepigwa hapa.
Ili pira Zuku Mselebende. Watu wote tunajua pira Zuku Mselebende. Yaani ili unamwagika kote kote, zinapigwa pasi huku na huku, huku na huku, unaondoka.
Maana yake nini?
Sisi siku zote tunawaambia kwamba sisi hatuna kikosi finyu, kikosi chetu sisi kipana. Unashangaa leo anatoka Anset Aula, unamuona anaingiza Morris Abraham. Unashangaa, unakaa unaona anatoka Chama, unaona anaingia Neo Maema. Yaani una maana kila mchezaji yupo kwa ajili ya kupambana na kila mchezaji ana kiwango cha juu.
Hao wanaondoka.
Wanaondoka hao. Hatuna baya. Tunaenda kumsujudisha tena Namungo Ruangwa. Kwa hiyo tunakukaribisheni Ruangwa kule mje kuendelea kuliona lile pira la Zuku Mselebende.
Wanasema ni kama mnatuma salamu hivi kwa huu mpira ambao mnauonyesha.
Sasa hivi hao watoto tumewajua. Kawaida wao kushika shati au wanasema kushika bega, lakini tunajua dawa tunayo mkononi, tumefunga. Wache washike bega, sie tunawafanya. Kwa hiyo utoto wao utawafanya kuwa tunawafunga vile tunavyowajua walivyo. Tunajua kabisa watoto wadogo hawalali na hela. Akina niu tutampokonya. Na siku zote mimi nasema chiliku mpevu ategwi kwa makapi. Hata kwepa tu, chiliku mpevu anategwa kwa chenga, mara moja unamkamata. Kwa hiyo hao nani tunawakamata kila siku, watu tunaburudika. Hatari la ufundi na kiwango chake kilivyo, ndo anaenda kufunga magoli kama ile. Lakini unamuona Clatous Chota Chama kakosa nyingi, lakini akaangalia kwa nini nafanya hivi, nitahakikisha na wainua. Leo man of the match alikuwa Chama, lakini kule kaenda kule upande wa kushoto, karudi nao kulia, akapiga moja kama anapiga asisi, jamaa imemgonga, basi mpira ukakala gola ukaenda kuingia. Kibiswa wala.
Elie Mpanzu hajapata dakika nyingi za kucheza, lakini ndani ya dakika chache ambazo amepata na ameonyesha matokeo kushinda goli moja kwa upande wake yeye. Hii unaizungumziaje? Moja kati ya mchezaji ambaye aliimbwa sana huko nyuma.
Elia Mpanzu ni mchezaji mzuri, lakini sasa hivi kama ninavyokuambia, winga Anset Aula, winga unamuona Libisa Gueye, sio jambo dogo. Lakini ukiangalia Morris Abrahamu anasugua gaga, lakini unaangalia pia unamuona Lwemba anasubiri. Clatous Chota Chama anaanza, striker wetu tunayo Selemani Mwalimu. Kwa hiyo lazima hapa kutakuwa na ushindani wa namba. Maneno yalikuwa mengi, wachambuzi feki waliyaongea mengi, wakawa wanasema kwamba Elia Mpanzu sijui kasusa ajalipwa na nini. Kwa hiyo sie kwenye hizi mechi zote unaona Elia Mpanzu anakuwa ni mchezaji wa kuingia wa mwisho, kwamba wao wanachojua bila Elia Mpanzu Simba haifanyi kitu. Simba ina kikosi kipana, kila mchezaji yuko vizuri. Kwa hiyo bwana we, tunawaambia tu.
Imewapa kwa Neo Maema.
Kwa hiyo labda niwaite mashabiki wetu wa Simba, sasa hivi Simba ipo kwenye nguvu moja, kila mtu anaipenda Simba yake. Tunatakiwa kukaa kuhubiri nyimbo moja kuhakikisha timu yetu inajengwa vizuri, na mwakani inshallah tunaenda kuwakilisha vizuri kimataifa, tunarudisha ile kitu tulichokipoteza.